Imepigwa mchezo mmoja wa kiporo uwanja wa Benjamin Mkapa. KMC waliwakaribisha bingwa mtetezi mnyama Simba. Mabao mawili ya Chris Mugalu alitosha kuwapa pointi tatu muhimu Simba katika mchezo huo dhidi ya KMC, kama ambavyo mwenzetu Nasibu Mkomwa ameshuhudia mchezo huo na hapa na tujuza zaidi.
Alex, hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba wamejipoza machungu ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Young Africans ambao walipoteza kwa bao 1-0. Leo hapa katika dimba la Mkapa wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMC ambayo yenyewe inahitaji ushindi katika michezo yake iliyosalia ili kujihakikishia nafasi ya kutinga katika ile nne bora ambayo itawapa nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, iwe kombe la klabu bingwa Afrika ama kombe la shirikisho. Na mabao ya Simba Sports Club yamefungwa na Chris Kope Mutshimba Mugalu dakika ya 3 pamoja na dakika ya 45, yote yakiwa yamefungwa kipindi cha kwanza, ikiwa ni michezo ya kuelekea ukingoni mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Ninaye pia hapa Dickson Masanja ambaye tumeutazama wote huu mchezo ambao Simba wana asilimia chache, amebakiza asilimia chache kwenda kulitoa lile taji la ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo. Dickson Masanja, watu wengi kuwasikiliza walikuwa wanasema alama tatu za leo zingewafanya Simba watangazwe kuwa mabingwa, lakini wamefikisha alama ambazo Young Africans kama akishinda michezo yake iliyosalia na Simba akipoteza michezo yake iliyosalia, basi Young Africans anazifikia. Kwa hivyo bado sio mabingwa.
Unaweza ukasema kwamba wanaokaribia ubingwa, lakini kutangaza mabingwa bado kwa sababu ya kanuni. Simba amefikisha pointi 76 leo, Yanga wana pointi 70. Lakini tofauti ya magoli ndio kubwa. Simba wamefunga magoli 71 leo, lakini Yanga wana magoli 50. Kwa hiyo ukija kwenye tofauti ya magoli kati ya Simba na Yanga, tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo Yanga endapo watashinda michezo yao iliyobaki, wanafikisha alama 76 kama ambazo Simba amezifikia, lakini tofauti ya michezo bado. Simba na michezo mitatu mkononi, Yanga amebakiza michezo miwili. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni, Simba endapo atafikiwa na Yanga point 76, Yanga 70, Simba 76, Yanga 76, maana yake Simba atachukua ubingwa kwa tofauti ya magoli, kwa sababu kwenye kanuni ambazo na tofautisha bingwa na wengine, endapo atafanana pointi ni tofauti ya magoli. Endapo magoli yatalingana, basi wanakwenda kwenye idadi ya magoli ya kufunga, nani amefunga magoli mengi. Baada ya hapo ndo tunakuja kuanza kutafutana tena kwenye tunasema head to head, lakini hizo ni baadaye, wakati mshaangalia tofauti ya magoli na wingi wa magoli ya kufunga.
Na kwa shabiki ambaye anasikiliza kwa hivi sasa, hicho ndicho ambacho kipo, si kwamba tayari imeshatangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sio kwamba ametangazwa, lakini Yanga ukiangalia mlima ambao anatakiwa kuupanda unaweza ukasema haiwezekani. Endapo kama inawezekana, labda kuwe kuna mipango, kwa sababu Yanga kufikia magoli 71 na sasa hivi ana magoli 50, magoli 20 na kitu kwenye mechi mbili, hapo tunaweza tukawa tunazungumzia match fixing. Na match fixing unazungumzia timu kushushwa madaraja mawili au kufungiwa pia kushiriki ligi. Kwa hiyo hivyo vitu unaona kabisa uzito ambao wanao Yanga. Lakini kwenye mpira tunasema bado Simba sio mabingwa mpaka sasa.
Bwana, kwenye karatasi unaweza ukasema kwamba Simba bado sio mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na Young Africans bado wanao nafasi ya kubeba taji hili la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa kile ambacho wamekizungumza walimu wa timu zote mbili, tutakwenda kukisikia kesho kwenye hili game saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 4 kamili. Na mimi kutokea hapa Benjamin Mkapa, Nasibu Mkomwa, Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana Nasibu Mkomwa. Leo ulikuwa na mchambuzi wetu Dickson Masanja akiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mtoto mchanga amefanya uchambuzi
Birthday boy.
fanya uchambuzi wa kikanuni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Yanazungumzwa kiutaratibu ni kwamba mpaka ifike pale haiwezekani, ndipo unaposema sasa imetamatika, lakini kama inawezekana, nafasi bado ipo.
Bingwa ametangaza.
Kinachojiuliza ndani ya michezo miwili uweze kupata mabao zaidi ya 20 ni mtihani mzito kidogo ambao unaonekana unatengeneza watu kuona huu ni mlima mzito. Ndicho ambacho watu wengi wanajaribu kusema Simba kameshamaliza shughuli katika msimu huu.
Kiuhalisia, lakini kimahesabu ndo au kikanuni bado. Yaani tunajua, tunaamini kwamba ubora wa Simba ni mkubwa na tunajua namna ambavyo Yanga imekuwa ikistruggle kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kuja kumwaminisha mtu katika mechi mbili zilizobaki Yanga anaweza kashinda magoli 23 ni ngumu. Ukiangalia kanuni ya 8 Lombano, kanuni ya 8 ya uendeshaji wa ligi ya Tanzania, kanuni ya kwanza, kanuni ya pili nasema mshindi katika ligi kuu Tanzania bara ni timu iliyopata alama nyingi zaidi ya timu zote. Lakini kanuni ya tatu nasema, mimi kanuni ndogo ya tatu nasema endapo timu zitalingana pointi, mshindi itakuwa timu iliyo na tofauti bora ya magoli ya kufunga na kufungwa, kwa maana ya goal difference. Lakini kanuni ya 4 sasa inaendelea, inasema endapo timu zitalingana pointi na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa, mshindi itakuwa timu iliyofunga magoli mengi zaidi ya nyingine. Yaani mimi na wewe tukilingana.
Unajua inakuwaje? Labda nifafanue. Hiyo goal difference tukilingana ni kwamba mimi naweza nikawa nimefunga magoli 30, nimefungwa magoli 10.
Ndio.
Goal difference yangu ngapi? 20.
20.
Sawa.
Tofauti yake sasa.
Wewe unaweza ukawa umeshinda magoli 70, umefungwa 50. Goal difference ngapi?
30. 70, 20.
20. Kwa hiyo manake tuko sawa.
Goal difference.
Sijui umenielewa hapo. Watu lazima waelewe hicho kitu. Yaani sio kwamba na lundo kubwa la magoli. Unapotazama goal difference, huyu magoli 30 kashinda kafungwa 10, goal difference 20. Huyu kafunga magoli 70 karuhusu 50, goal difference 20. Kwa hiyo tuko sawa.
Sasa
Sasa tukiwa sawa kwenye hili point, tuko sawa. Tunarudi sasa aliyefunga magoli mengi. Sasa mwenye magoli 70 ndo ananufaika hapo.
Lakini hapa pia inaeleza endapo timu zitalingana kwa pointi, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa na magoli ya kufunga, mshindi itakuwa timu iliyo na wastani bora katika matokeo ya michezo iliyozikutanisha hizo timu.
Ndio head to head hiyo sasa inaitwa.
Kama mlivyokutana ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Nadhani kama kanuni hizo ya 8 hazitoshi, timu zitacheza mchezo mmoja katika uwanja utakaochaguliwa. Yaani ikitokea
Na head to head nayo mgoma mmekutana, mlitoka sare
labda mmetoka bila bila kwenye head to head labda, au sare ya 1-1, au mlifungana 3-3 away, 3-3 away.
au sare tu.
Sasa mkalingana kila kitu kipigwe.
Kinaenda kupigwa neutral ground. Hiyo mambo sio kurusha shilingi. Hapo sawa. Yaani kurusha shilingi kizamani ile hapo sawa. Sio kurusha shilingi bwana. Okay, hiyo ni kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara ambayo Simba watarudi tena uwanjani siku ya Jumapili kucheza na Coast katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa kabla ligi hiyo kuendelea tena kwa michezo Julai 14 kwa timu zote kucheza na Julai 18 timu zote kucheza kumaliza msimu. Okay, kuelekea fainali ya kombe la TFF inayotaraji kufanyika Julai 25 kwenye uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Maandalizi ya maboresho ya uwanja huo yanakwenda vizuri hadi sasa. Mtaalamu wa viwanja kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na Panja Saidi amefika mkoani Kigoma kwa ajili ya kukagua ukarabati wa uwanja huo kama anavyofafanua mwanamichezo Emmanuel Johnson Matinde Valeron kutoka pale Kigoma.
Naam, wanasema safari moja huanzisha safari nyingine. Baada ya kukamilika kwa dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, safari nyingine imeanza kuja hapa Kigoma kwa ajili ya mechi nyingine ya dabi kati ya Simba na Yanga, na mara hii ni mechi ya fainali ya kombe la FA. Nimefika hapa katika dimba la Lake Tanganyika kuangalia maendeleo ya uwanja ambao fainali hiyo itachezwa, na nimekutana hapa na mtaalamu kutoka TFF. Yeye atatueleza ni namna gani ambavyo maendeleo ya uwanja huu yamefikia hatua gani sasa kwa ajili ya mtanange huo.
Naitwa Panja Saidi au kwa jina maarufu jina la Modo.
Naam, wewe umefika hapa bila shaka maalum kabisa kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa ukarabati wa uwanja huu. Kama mtaalamu kutoka TFF, unaweza ukaueleza umma wa Tanzania, mashabiki wa soka kote nchini ambao wanautolea macho mchezo huu wa fainali, hali ikoje hivi sasa ya uwanja kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo mara hii inachezwa hapa Lake Tanganyika Kigoma?
Uwanja jinsi nilivyoona mabadiliko yake ni makubwa kama 70% 80%, kwa sababu nilivyoacha sijaacha hivi. Nilikuja nilipanda majani, nikayotesha, nikaacha maelekezo watu waendelee kuyatunza. Kwa hiyo matunzo yao yako vizuri, lakini sio 100%. Kwa hiyo mimi nimekuja siku 20 zilizobaki hizi, nataka nifanye matunzo nifanye kitu ambacho niubadilishe uwanja uonekane 100%
Kwa sasa kipi kimebakia?
Kwa sasa hivi kuna baadhi ya mapengo madogo madogo inabidi tuzibe, na baada ya hapo kwanza nimeingia leo nimeingia uwanjani kwenye pichi, nimekagua pichi sehemu zenye matatizo nishaziona zinaweza kurekebishika kwa wakati, na nitachokifanya nitakata chini majani chini kabisa, na baada ya hapo tutaweka mbolea ambayo ni ya kukuzia, yani ile booster, mbolea ya kuboost majani kwa wakati. Tutaweka booster, tutarudishia mbegu sehemu zile ambazo tutarudishia nyasi sehemu zile ambazo zina magepu makubwa kwa mfumo wa kubandika. Kwa hiyo natarajia mimi kwa nilichokiona hapa tukifanya kwa weledi na kwa kushirikiana na mkoa kwa kile ninachokitaka wakanipa kwa wakati, nadhani mafanikio yatakuwa 100% au 99.
Umeridhishwa na namna ambavyo shughuli inaendelea hapa kiwanjani, sio?
Nimeridhishwa, lakini sasa unajua kama kwa mfano natoa mfano tu, unauguliwa afu na mzazi afu unamwacha mtu amuugue mgonjwa. Kwa hiyo kile sio kile anafanya kile unachomwambia, sio unachokiona. Kwa hiyo ni lazima mabadiliko yanakuja madogo. Mimi nilikuwa naelekeza hivi, kuna kitu kidogo kimepungua. Sasa kile kitu kidogo ndio waga sisi tunakuwa siku kama 20 hizi, 19, 18 hadi 15 kwa kumaliza kile kitu ambacho waliokuwa wanafanya, ulikuwa unaelekeza wafanye, walikuwa wanafanya vile, lakini sio vile kama walivyokuwa wanataka kabisa kabisa. Ila nadhani wamejitahidi sana kutokana na mimi nilivyoacha hapa, niliacha kuna baadhi sehemu joto majani, mapengo yalikuwa makubwa, wamejitahidi wameziba mapengo yote ya majani. Kwa hiyo unatupatia saizi ambacho tunachokifanya ni kukata, kuna nini, kumwaga mbolea ambayo ya kukuzia, mbolea amemwaga, ndio maana namwaga mbolea ya kukuzia, kisha mwaga mbolea ya kukuzia, tunamwaga mbolea ya kuboost, tukisha boost tunashindilia uwanja ukae kwenye level ya pitch.
Bila shaka hatutegemei kuona kwamba labda zimebaki siku 3 au siku 4 kabla ya mchezo, bado shughuli za ukarabati ama wa kurekebisha pichi zikiendelea. Na wewe kama mtaalamu unakusudia kwamba shughuli hii ya kuandaa pichi iwe imekamilika kabisa siku ngapi?